Majina mengi. And I'd want to take this opportunity maybe to introduce my children. They are here. And call upon Munywa, who took over the reign, to introduce the other family. Ndio watoto wajuane. They must know they are related.
Kila siku familia yako inahitaji kitu kimoja muhimu: maji safi, salama na yenye afya. Na hapa Bungoma Town, mahali unapopata maji yenye ubora wa hali ya juu ni moja tu, Nyota Clear Purified Drinking Water. Hapa hatuuzi tu maji, tunatoa amani ya moyo. Tunatumia mfumo wa usafishaji wa kisasa unaohakikisha kila tone ni safi, laini na salama kwa watoto, wazazi na biashara yako. Na bei zetu zimewekwa kwa ajili yako. Lita 20 hard ni shilingi 900, lita 20 soft ni shilingi 400, lita 10 ni shilingi 200, lita 5 150. Kujaza lita 20 ni shilingi 150, lita 10 ni shilingi 80.
How she had the strength to withstand this man. So kakavumilia tu, kakalea wote na wamekuwa wakubwa. I saw you here. I saw you, June. I saw Sharon. Mkuje, mkuje mjulikane. Na usione jina Waiyaki uone umeona mrembo, ujue ni relative. Ndio nawaita hapa mkuje. And Timmy, I told you not to have eyes like mine. Ile uliona Abigail imetosha, usione kuliko hapo, uwe blind. Ah, wako wamekuja.
Okay, mpenzi mtazamaji hujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, nataka siku ya leo tuzungumzie masuala ambayo yanatu affect, maana hiyo ndiyo purpose kubwa ya PAP TV. Sisi huzungumza mambo ambayo yanatu affect kama society, familia, marafiki na jamii. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani, lakini utatuandikia pale kwa comment section pale, pale ambapo unapata mke alikuwa ameolewa na mtu fulani kisha anaolewa mahali pengine. Ama kwa mfano nitumie mfano ambao mpenzi mtazamaji huenda ukaelewa. Ikiwa mke wako anaweza kuacha siku ya leo aende aolewe na mwanaume mwingine, je, uhusiano wako kati yako na rafiki yako, kwa sababu huyo mke pengine ataolewa na rafiki yako ama mtu wa familia yako, je, mpenzi mtazamaji, wewe unaweza chukulia jambo hilo kivipi? Kwa sababu kuna kiongozi fulani ambaye, mpenzi mtazamaji, viongozi wetu wana mambo siku hizi na wanatufundisha mambo mengi katika maisha, na ndiposa nakuuliza wewe maoni yako, ikiwa uko na rafiki kisha uachane na mke wako aende aolewe na rafiki yako, je, uhusiano wako kati yako na rafiki yako utaendelea kudumu? Na je, utaendelea pia kumpenda yule mke wako? Pengine kuna biashara mlikuwa mnafanya pamoja, kuna mambo mlikuwa mnayafanya pamoja, je, yataendelea? Na je, uhusiano wako kati yako na yule rafiki yako utaendelea kudumu ama pengine kutakuwa na mkwaruzo kidogo? Nataka mpenzi mtazamaji, kabla haujaandika maoni yako pale, tumsikize Mheshimiwa Jirongo maoni yake ni gani kuhusiana na pengine mke ameondoka na wewe ameenda amepatana na rafiki yako, wameoana, uhusiano unakuwa vipi? Mpenzi mtazamaji, kabla haujaenda sana, make sure una subscribe, una comment, una share. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kama uko katika maeneo ya Bungoma County na unatafuta mahali ambapo unaweza kukunywa maji safi, maji ambayo hayana kemikali ile ambayo pengine ni excess, kimbia pale Nyota Clear, ambapo mpenzi mtazamaji utaenda unakunywa maji pale kwa bei ambayo ni safi kabisa. Refilling pia inafanyika pale pale, na nikukumbushe pengine kwa msimu huu wa Krismasi hauhitaji kuenenda pale, ikiwa tu unaweza waandikia message pale, wanakubukia, alafu mambo yanakuwa safi, unapewa ile ambayo mpenzi mtazamaji tunasema ni free delivery. Kwa hivyo kama unahitaji maji msimu huu wa Krismasi, tunapoendelea kuzungumzia mambo ya familia, mpenzi mtazamaji, hebu oda maji yako uletewe pale nyumbani. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter na hapa ni PAP TV.
Is Munywa Waiyaki. You heard about our history. Cyrus, Honorable Jirongo here, I've worked with him. Na tulifanya kazi na yeye, tukafanya kazi, macho yake ikawa kubwa kweli, tukaona kweli ana wengine. And then maybe he stopped focusing kwa sababu alikuwa anaangalia kila mahali.
Mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na yeye, nikasimama nyuma yake nikaona, ah, huyo ameangusha mpira hapo. What did I do? You heard about it. So
Na japokuwa hayo hayatoshi, pengine mpenzi mtazamaji, tuandikie maoni yako. Rafiki yako ashachukua yule ambaye alikuwa mke wako ama rafiki wako katika uhusiano, kisha wameweza kuzaa watoto. Na kumbuka pia kwa uhusiano ambao ulikuwa na mke wako pia mlikuwa mmezaa watoto. Mara mingi katika jamii watu hawataki kuchanganya hawa watoto, wanawaweka separately. Lakini kwa video ambayo mpenzi mtazamaji tunaendelea kukuchezeshea pale, tunaanza kuona mambo yanakuwa tofauti. Je, mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yepi? Je, ikiwa mke wako alikuachia watoto kadhaa na ameenda amezaa na mtu mwingine pengine pale nje, je, watoto hawa utakubali wajulikane ama tunafaa kungoja pengine siku ya matanga ndiposa tunajua kuna huyu alikuwa baba, huyu ni ndugu yangu? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, unapata siku hizi watoto ama mzee pengine ana watoto nje na hawa watoto hawajuani. Na kwenye video hii mpenzi mtazamaji, utasikia hawa viongozi wanasema lazima watoto wajuane ili wasikuje kuoana, ili sijui wasikuje kuvurugana. Je, mpenzi mtazamaji, andika maoni yako pale utuambie ikiwa basi utaruhusu uhusiano huo uendelee na rafiki yako achukue mke wako. Je, watoto ambao wataweza kuzaliwa kwa boma hizi mbili wanafaa kuletwa pamoja wajuane ama hawafai kujua? Na mpenzi mtazamaji, maoni yako ni ngapi, ni gani? Hebu tuandikie pale, alafu uendelee kusubscribe, kucomment na kushare na mambo yanakuwa safi kabisa.
Told you she was my daughter. You know how my daughters behave. You know how my sons behave. It's just the way I behave. Wote wako kama mimi tu. They are open, they are strong, they are fearless, and I don't think I'm stupid. They are very intelligent. And she had all those qualities. And I'm also not mean. When I have, I give. Nikikosa sipatiani. So I can't start describing all those details. But I thought also, maybe I use this opportunity for you people to understand. Sitaki kuulizwa maswali mengi baadaye. That Kiprono knows Caro is the only sister he has, himself and Kiton, Nani, Kano. Mama knows she had the prettiest girl in this town at our time. And there is no way, with my big eyes, I'll not have seen her. Honestly. So I saw Caro, very, very pretty. We had Lorraine. But I have bad manners. My eyes kept on seeing because they are bigger. So she took off because I kept on seeing others. And I saw another three. And she said, "No, me, I can't stand this character. Ako na tabia mbaya, anapenda. Akiona huyu, unaona hiyo majina mengi." And I'd want to take this opportunity maybe to introduce my children. They are here. And call upon Munywa, who took over the reign, to introduce the other family. Ndio watoto wajuane. They must know they are related. Na nikitoka hapa msiniulize maswali. Mjue mimi ndio nilikuwa bwana wa kwanza na Munywa akachukua bwana wa pili. Na Mama Kitoni knows very well. She gave birth to a very pretty girl. And I've told Kiprono, you know your sister was extremely pretty during our times. So don't mistake me and Munywa. We are just good people who could see good things. Niko na watoto wangu hapa. I've seen a few of them. And a beautiful lady here who has been taking care of them, called Anne Lanoi. Her, she had the strength to withstand this man. So kakavumilia tu, kakalea wote na wamekuwa wakubwa. I saw you here. I saw you, June. I saw Sharon. Mkuje, mkuje mjulikane na usione jina Waiyaki uone umeona mrembo ujue ni relative. Ndio nawaita hapa mkuje.
And Timmy, I told you not to have eyes like mine. Ile uliona Abigail imetosha, usione kuliko hapo, uwe blind. Ah, wako wamekuja. Karibu. Ah, all of them are here. Hi. I want people to hear your voice, eh? Utasema jina na wewe ni nani na unafanya nini. Sawa sawa. And pass over to everybody.
Praise God. My name is Ruby Jirongo. I am his daughter. I'm an architect. Yes.
Praise Church. Praise God. Sorry. My name is Leon Jirongo. I'm a journalist and I'm his son.
Praise God. My name is Tanya Nyambura. I am an economist. Yes.
Praise God. My name is Nicole Jirongo, and I'm an intern counselor.
Praise God. My name is Claudia Khalamwa, and I am a communications specialist.
Praise God, Church. My name is Sonia Jirongo, and I'm a business lady, amongst many other things.
Hello, my name is June Injete, and I'm Anne's firstborn.
Hello, Church. My name is Sharon Jirongo, and I'm an accountant.
Hello, Timothy Jirongo. I do business in this town.
Good morning, Church. My name is Judy Kalamwa. I'm a construction specialist. I'm Cyrus's daughter. Thank you.
Praise the Lord, Church. Yeah, my name is Anne Lanoi Jirongo, as you've been told. I am a mother to all these children. I raised them in my house. I'm also an advocate of the High Court of Kenya. I work with the Office of the DPP.
Mmewaona. Munyua, kuja ulete hao wako wajulikane. Hii maneno lazima ijulikane, si ndio? Wanaweza oana if they don't see each other today.
Kweli, kweli, kweli. Hello, everyone. My name is Munyua Waiyaki. You heard about our history. Cyrus, Honorable Jirongo here, I've worked with him. Na tulifanya kazi na yeye, tukafanya kazi, macho yake ikawa kubwa, kweli, tukaona kweli ana wengine. And then maybe he stopped focusing kwa sababu alikuwa anaangalia kila mahali. Mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na yeye, nikasimama nyuma yake nikaona, ah, huyo ameangusha mpira hapo. What did I do? You heard about it. So my first son with Caroline is in South Africa. His name is Kimani Waiyaki. My daughter, the second born, is in Porto, in Portugal. She's not here also. But my last born son with Caroline, Lemayan Waiyaki, is right here. Can you stand up and come? What we have added, Cyrus, is some height. So you can say what you're called.
Yes, I'm Lemayan Waiyaki, and I'm the last born. Yeah. It's nice to meet all of you guys. Yeah, for the first time.
Yeah. Look at them properly. Look at them properly.
Yeah. Yes, I have.
Yeah. So, okay. Thank you. Okay.
Asanteni sana. So watu wamejuana. Sasa msiniulize maswali. Kila kitu iko clear. Mimi nashukuru.